Na jambo ambalo naweza kuuliza Wakenya wafikirie kama ni ukweli au uongo. Amesema ameenda China akapata bilioni 36. Kuambia watu wa mlimani kwamba ameweka bilioni 15 juu kutoka kwa hiyo pesa pale mlimani peke yake ni ukweli au uongo? Rift Valley iko na yake, Nyanza iko na yake, Central iko na unataka kusema hiyo pesa yote imetoka China kwenda mlimani? Ni uongo huo. Kama ni ukweli basi, alafu ukitaka kujua William Ruto anadanganya na Wakenya wasikie, akitaka kukudanganya anaanza hesabu. Anaanza kukuambia unajua wanafanya kazi 170,000 wanafanya kazi na wanakula mshahara wapi? Na kwa sababu anajua hutahesabu, utahesabu wapi? Akisema barabara kilomita like alikuwa anasema kilomita 516, 516 kilometers mlimani. Nani ataweza kwenda kuhesabu kilomita hizi? We utaenda kuhesabu?
Kwa hivyo akisema kwamba aliandika kazi walimu 76,000 haijawahi kufanyika katika historia ya nchi ya Kenya.
Wakati
Wewe unasema ni urongo kwamba walimu 76,000 wameandikwa kazi hadi sasa?
uliza walimu, si kuna viongozi wa walimu? Waite viongozi wa walimu wawaambie kwamba je, wameajiri watu wangapi? Kwa sababu mimi najua kuna elfu kama 60 na kitu wameajiriwa. Hii 70 na kitu ni hesabu ambayo anajua huwezi enda kuthibitisha we mwenyewe. Akisema kwa mfano, akisema digital workers, digital level, si alizungumzia jana, alisema watu karibu 190,000 wako kwenye kazi ya digital kazi ya digital.
Naam.
Hawa watu wa TikTok unasema ni kazi gani serikali imepeana? Utahesabu watu wangapi wa TikTok alafu useme ni watu 190,000?